Habari zenu, jina langu naitwa Kimanzi wa Mutooni, mimi mwananchi wa Kenya lakini nakaa hapa Amerika. Leo nitaeleza nyinyi, especially watu wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda na Burundi, wale ambao hawaelewi na Kizungu sawa, wasikie hii habari ya Maji Maji vile nitaieleza, na kama kuna makosa tafadhali nirekebishe, kila mtu anafanya makosa. Kwa hivyo wacha nianze. Wajerumani walipochukua Tanzania walianza kuwapatia watu wa Tanzania shida nyingi sana. Kwa hiyo siku moja watu wa hiyo town yaitwa Ruvuma wakasema lazima wafukuze wa Majerumani warudishe kwao. Kwa hivyo ule aitwa mkubwa wao ama head chief alisema anajua ndawa ya kufukuza wa Majerumani, sababu alikuwa na machine gun, walikuwa na vyombo vyao vya vita vilikuwa zimewazidisha hao wa Tanzania, sababu wa Tanzania vyombo vyao vya vita vilikuwa hizi miti, uta na vitu kama hivi, hawawezi wakawafika Wajerumani. Kwa hivyo huyo chief wao alikuwa amesema anajua ndawa, alienda kwa mto akachukua unga kama hii wa mtama, akaweka maji, akachanganya na akaweka hiyo unga. Alipochanganya akaiweka kwa mto, na akaenda akaambia wapigani wake waende kwa hiyo mto wakaoge, na wakioga au bunduki ama risasi za Wajerumani wakiwapika haziwezi zitafanya kitu, zikaanguka. Hiyo ni ile wasungu wanaita bulletproof. Sasa Watanzania wote wengi 200,000 wakaenda wakaonga kwa hiyo mto na wakachukua vyombo vyao vya vita waende wafanye nini? Wapigane. Kwa hivyo wakachukua miti na hizi vitu na uta na everything na jiwe, wakaenda wakapigana. Unajua vile ilifanyika? Wengi wao waliuawa sana na Wajerumani. Hata Wajerumani wengi risasi zao zilimalizika, hata wanaanza kuwapika na bunduki yenyewe. Mili ilikuwa imemwangika everywhere. Everywhere kulikuwa na dead bodies za Wajerumani. Walipofika Watanzania wakagundua ati chifu wao aliwadanganya, wengi walikuwa wameshafanya nini? Wamekufa. Kwa hivyo kwa ile video ingine inakuja nitaeleza nyinyi vile ilifanyika Watanzania walipa nini? Walipo lose, walikosa hiyo vita, wengi walikufa. Okay guys, again jina langu ni Kimanzi wa Mutooni, mwananchi wa Kenya, lakini sasa ninakaa wapi? Hapa Amerika. Asanteni kwa kunisikiliza.